Kawaida mtu hawezi kukamatwa bila sababu. Kutakuwa na sababu kwa nini maandamano siku za nyuma wanafanya hawabugudhiwi. Kiu kubwa ya chama cha Chadema na baadhi ya viongozi wake ni kuitaka kuikorofisha tu serikali ili ionekane serikali inawaonea wananchi. Na baadhi ya vyama vya kisiasa ama kuna chama cha kisiasa niseme basi, kuna baadhi ya kichama kimoja cha kisiasa kimetaka kutumia nguvu, kinaitaka kuilazimisha serikali kwenda sehemu ambayo si sahihi. Lakini kwa kuwa serikali yetu ni makini, iko imara na imesimamia misingi ya wananchi. Haiwezekani watu 400 waliokamatwa waje wavunje amani ya watu zaidi ya milioni 60. Kati ya watu 400 na watu milioni 60, wapi sahihi? Hapa tuelewane vizuri. Nikiwa na maana kuu moja, hatujui hawa wenzetu walikuwa wamelenga nini, ila serikali siku zote haijawahi kubahatisha. Ni watu ambao wenye taarifa za kutosha. Ndugu zetu wa Chadema kupitia kundi lao la vijana ama kupitia vijana wa Bavicha walijichanganya kwenye kutoa taarifa wao wenyewe. Lazima serikali ishtuke, lazima serikali iwe na wasiwasi. Walisema watawachukua watu kutoka katika mataifa mengine. Hii kauli mimi nakumbuka nilisikia kutoka kwa yule msemaji wao anayejiita Twaha Mwaipaya. Alizungumza watawachukua vijana sio walioandamana katika taifa fulani watakuwa nao. Eti vijana wote tujitokeze kulionya. Yani kuna maneno fulani ambayo aliyazungumza, hata kama mimi ni mkuu wa nchi kitokea, hata kama ningekuwa ni mimi ni mkuu wa nchi au mkuu wa ulinzi wa usalama wa taifa letu, kwa maana IGP au nani, ni lazima nihakikishe taifa langu liwe na amani. Kama dhamira yako mdomo umeweza kutamka uwazi kwamba mnataka kufanya maandamano kama maandamano fulani. Kwa vyombo hivi vina haki, maana jukumu la vyombo vyetu ni kuweza kulinda amani ya taifa letu. Kwa hiyo kitendo walichokifanya kukamata Tundu Lisu, kukamata vijana hawa, lengo la kuwakamata wanajua wao, lakini ni kitendo chema kwa sababu wa Tanzania tunahitaji amani. Ili taifa sio la Chadema tu peke yake. Ili taifa lina watu wa CCM, ili taifa lina watu wa CUF, ili taifa lina watu wa ACT Wazalendo, ili taifa lina watu wa ADC, ili taifa lina watu wa NRA, ili taifa lina kila mwananchi. Wapo wengi ambao pia hawako kwenye mifumo ya kisiasa. Wengi wako busy kwa ajili ya kutengeneza mifumo ya kimaisha, kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha. Si kila mtu ni mwanasiasa. Vijana, tuache kitu kinachoitwa jazba. Siasa haiendeshwi kwa jazba. Siasa inaendeshwa kwa elimu. Siasa haiendeshwi kwa jazba. Siasa inaendeshwa kwa elimu. Siasa inaendeshwa kwa maarifa. Mimi nilipongeze jeshi la polisi, niipongeze serikali ya Tanzania. Watanzania tunachokihitaji, tunahitaji maendeleo ya taifa. Tunahitaji miundombinu katika taifa letu. Rais wetu anapambana kutimiza miundombinu hii. Tunahitaji maendeleo kesho na kesho kutwa, huko ndo tuje tuwaze uchumi wetu, tuweze kucheza na uchumi wetu uweze kufikia sehemu fulani. Kwa sasa tunahangaika asilimia kubwa kutimiza miradi kadhaa, tutimize miundombinu yetu. Tunapozungumzia elimu iwe imestiki vizuri, tunapozungumzia afya iwe imesimama vizuri, tunapozungumzia jambo fulani iwe kimesimama vizuri, tunapozungumza sekta yoyote Tanzania iwe imesimama vizuri, ndio kiu ya Watanzania. Kupongeze msajili wa vyama vya siasa. Nimesikia ukitajwa kwamba wewe umehusika kwenye hilo jambo, kuhusu wao wasiendeleze na hilo jambo. Mimi niseme awe msajili, awe nani, awe nani, ninawapongeza sana serikali yangu kwa jukumu zito mlilolichukua kuwakamata hawa watu, kuanza kuwaweka pembeni, ili siku hii isiwe siku yenye fujo. Nataka niwape sasa madhara ya kitu ambacho nataka kukifanya. Walikuwa wamelenga maandamano, ajenda za ndani mimi sijijui. Ningekuwa nazijua ajenda za ndani ningeweza kuzianika, ningeweza kuambia ajenda zao zilikuwa 1 2 3 4 5. Lakini kwa upande wangu, kwa kawaida, kikawaida tu, kawaida mtu hawezi kukamatwa bila sababu. Kutakuwa na sababu kwa nini maandamano siku za nyuma wanafanya hawabugudhiwi. Kiu kubwa ya chama cha Chadema na baadhi ya viongozi wake ni kuitaka kuikorofisha tu serikali ili ionekane serikali inawaonea wananchi. Nieleweke. Kiu kubwa ya chama cha Chadema Ni kutaka kuikorofisha serikali ili ionekane serikali inawaonea wananchi wake, inawaonea wanachama wake. Lakini serikali imesimama kwa ajili ya kumtendea haki kila mmoja. Tusiposimama vijana wa Kitanzania tukaitetea serikali yetu, tusitegemee eti atokee kijana kutoka nchi nyingine aje atetee Tanzania. Kutetea Tanzania na kutetea serikali yetu ni sisi vijana ndio tunaopaswa kutetea serikali yetu, ambao hatujaambatanishi kwenye chama chochote cha kisiasa. Vyama vya siasa vipo kwa ajili ya kutuletea viongozi, na sisi tupo, ama mimi nipo kwa ajili ya kuweza kulisemea vyema taifa langu. Taifa langu halijakosea, taifa langu liko sahihi. Kama kuna kiongozi mmoja mmoja anakosea ni kibinadamu. Hata ndani ya Chadema kwenyewe ukiangalia kuna madhaifu mengi ambayo yanaonekana. Sembuse kwenye taifa kuna watu wengi. Tunamuona Rais Samia Suluhu Hassan kila siku nyimbo yake mifumo isomane, huko anawaambia ni watu. Kwa ni vitu vya kuweza kuvumiliana, ni vitu vya kuweza kurekebishana kama busara anazozitumia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi vijana leo hii mnataka msimame mkafanye maandamano yenye vurugu. Leo hii mnataka msimame mfanye maandamano ambayo hayana vibali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi napiga makofi kwa kuipongeza serikali kwa maamuzi makubwa ambayo serikali imeweza kuifanya. Athari za maandamano haya, Rais Samia Suluhu Hassan ametumia nguvu kubwa, ametumia muda mkubwa wa kuweza kutengeneza utalii, kuweza kutengeneza swala zima la uwekezaji. Tumuone namna gani Rais Samia Suluhu Hassan alivyohangaika kuweza kuitengeneza TIC. Tunamuona Rais Samia Suluhu Hassan anavyoihangaikia Tanzania kwenye hususan upande mzima wa utalii. Kuna TIC, utalii, yani wawekezaji ili waje na watalii ili waje, ili kimradi fedha kwenye taifa letu liweze kupatikana. Tumemwona namna gani rais anavyojaribu kurekebisha taifa liweze kusimama kwenye misingi ya kodi ili taifa liweze kuendelea, na taifa liweze kusimama kwenye misingi ya kodi, ina maana biashara ziendelee. Leo hii wewe utakapoanzisha vurugu, utakapoanzisha utata, utakapoanzisha maandamano yasiyokuwa na kichwa, kiuno wala miguu, leo hii taifa letu tunakuwa tunaua ndoto zetu zote na kumwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi kauli yangu ninayosema, maandamano yale nina imani mpaka serikali inachukua hatua, nina imani kubwa ya kwamba yangeleta athari kubwa, yangeleta uharibifu mkubwa. Ndio maana serikali wakaona mbali, wakaona bora wakamate. Chadema hawajawahi kuwa na maandamano ya kheri mpaka inafikia hatua licha Daktari Samia Suluhu Hassan amewavumilia. Huyu Tundu Lisu mnamwalika kwenye mkutano mkiwa mnajua wazi Tundu Lisu ameondoka ndani ya chama cha Chadema, mnatafuta nini? Kuna watu wanajua kabisa Tundu Lisu amehamia kwenye chama kimoja cha Chauma. Ndivyo nilivyosikia. Inakuwaje leo hii mnamkumbatia Tundu Lisu? Mnamwalika kwenye mikutano yenu. Alafu mikutano yenyewe mnasema nyinyi ya kwamba eti mikutano hii tutawaleta vijana kutoka mataifa fulani. Taifa hili haliendeshwi kama unavyotaka wewe. Hili taifa linaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Serikali ikiona wewe umekosea, lazima itake action. Kuna watu wanatafuta sababu tu. Yaani watu wa Chadema, changamoto yangu moja, sio wote. Si wote wana Chadema na walaumu, hapana. Niseme hilo ukweli. Siwezi kulaumu kila mmoja wa Chadema, huyo sio kweli. Kuna tatizo. Alafu Tundu Lisu huyu mimi nikirudi kwake, mbona kigeugeu, mara amewachapa fimbo hii, mara amewachapa fimbo hii. Sanuka Tundu Lisu, sema wazi kwamba mimi nahama chama. Kwani hatujui? Kwa mimi ninachosema, maandamano yale yangekuwa na madhara makubwa sana. Maandamano yale yangeleta athari kubwa sana kwenye taifa letu. Mimi ni kwa upande wangu, kwa niaba ya vijana wenzangu, taifa zima, wasiokuwa na vyama, wenye vyama, ni kwa niaba yao tunaishukuru sana serikali kwa maamuzi makubwa ya kuweza kuwadhibiti vijana hawa wa Chadema. Tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kumdhibiti Tundu Lisu. Najua angekwenda kutukana maneno ya ovyo kabisa. Sina cha kuwalipa serikali yangu zaidi ya kusema asante serikali ya Tanzania.
Sina cha kuwalipa serikali yangu. Mimi naangalia mbali sana. Vurugu siku zote zaanzishwa na watu milioni 1, zinaanzishwa labda na watu kama hao 400, watu 300. Leo hii wanasema wameonewa. Mimi najua wamekamatwa ili mradi sherehe zao zisifanyike, kwa sababu nina imani kuna kitu labda kitakuwa kimekosewa. Polisi wenyewe ndio wanaojua, jeshi la polisi ndilo linalojua. Mimi jukumu langu ni kuipongeza na kuweza kuishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa jukumu na hekima kubwa iliyotumika kuwakamata watu hawa. Taifa letu tunahitaji maendeleo, hatuhitaji mambo ya minong'ono, migomo migomo ama makelele yasiyokuwa na maana. Tunachokihitaji ni vipi country yangu ya Tanzania itaingiza source of income, money. Tunahitaji sisi wa Tanzania ndio tunaisupport serikali yetu. Nyinyi watu wa upinzani, sisi tunachokiwaza ni fedha. Fedha ikipatikana ndani ya taifa, Watanzania tutakuwa na ahueni ya maisha. Na serikali yetu ndo kiu yake, ndo maana inahangaika, inakwenda huku inakwenda huku, ili mradi tuwe na uchumi imara. Leo anatoka tu kiumbe kutoka kwenye chama fulani anakuja kuhamasisha watu wakaandamane Mbeya. Is not right. Mimi ninachokisema, people mnaojiita peoples, chama kinachotumia kauli mbiu ya peoples, please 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 please, kama mmeshindwa kuhandle siasa ya Tanzania, mustaafu na mupumzike, vyama vingine vipo. Wakamatwe, wakamatwe, wahojiwe. Lengo la maandamano haswa ni nini? Kwa nini mumwalike Tundu Antipas Lissu? Kwa nini mumwalike Mbowe? Mimi niseme sina la ziada, ila ninaishukuru sana serikali yangu.